Nakubaliana na Yesu, ndiwe msingi wa maisha yangu. Nakubaliana na Yesu, ndiwe msingi wa maisha yangu. Nichukue, nifinyange, nifanane na wewe Mungu. Nichukue, nifinyange, nifanane na wewe Mungu. Nakubaliana na Yesu, ndiwe msingi wa maisha yangu. Nakubaliana na Yesu, ndiwe msingi wa maisha yangu. Nichukue, nifinyange, nifanane na wewe Mungu. Nichukue, nifinyange, nifanane na wewe Mungu. Ni wewe ndiwe tumaini langu. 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 Hakika umenifanya niwe kwako. Umeniwekea wigo Bwana wangu, umenifanya niwe salama Bwana, Bwana, umenifanya niwe salama Bwana, Bwana. Ni wewe ndiwe tumaini langu. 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 Hakika umenifanya niwe kwako. Umeniwekea wigo Bwana wangu, umenifanya niwe salama Bwana, Bwana, umenifanya niwe salama Bwana, Bwana.
Karibuni tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae.
Yeye mwenyewe.
Na ahadi zake alizokupa atakwenda
Kuzitimiza.
Usivunjike moyo,
Usivunjike moyo wako, Mungu yuko na wewe.
Hajakuacha,
Hatakuacha njiani uangamie.
Usivunjike moyo,
Usivunjike moyo wako, Mungu yuko na wewe.
Hajakuacha,
Hatakuacha njiani uangamie.
Mungu yuko pamoja na wewe, kamwe hawezi kuacha njiani ili uangamie. Maana tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya! Tusitange tange njiani, maana Mungu wetu yuko mahali hapa. Oh, usitange tange,
Tange njiani, Mungu yupo, hajakuacha.
Safari yako
Safari yako alianzisha, yeye mwenyewe Ataitimiza.
ataitimiza. Baba yangu usitange tange,
Tange njiani, Mungu yupo, hajakuacha.
Mungu yupo, hajakuacha. Hiyo safari yako
Safari yako alianzisha, yeye mwenyewe Ataitimiza.
ataitimiza. Jaribu ulilonalo ni la muda tu, jaribu ulilonalo ni la kitambo, mapito ulionayo ni ya kitambo. Ndio maana inaitwa mapito, yakishapita hayatarudi tena. Haleluya! Come on. Jaribu,
Jaribu ulilonalo,
usidhani,
usidhani Mungu amekuacha.
Yeye anajua,
Anajua unakokwenda,
kweli anajua,
anajua unakopita.
Baba yangu jaribu,
Jaribu ulilonalo,
usidhani, Mungu
usidhani Mungu amekuacha.
Yeye anajua,
Anajua unakokwenda,
kweli anajua,
anajua unakopita.
Baba yangu usitange,
Usitange tange njiani, Mungu yupo, hajakuacha.
Mungu yupo, hajakuacha. Hiyo safari yako
Safari yako alianzisha, yeye mwenyewe Ataitimiza.
ataitimiza. Baba yangu usitange,
Usitange tange njiani.
Yesu alisema mkahubiri neno lake Bwana la wokovu linalotuokoa, nayo dhambi shika neno hili Bwana atuhusia, atuhusia. Yesu alisema mkahubiri neno lake Bwana la wokovu linalotuokoa, nayo dhambi shika neno hili Bwana atuhusia, atuhusia. Na moyoni mwangu nimeliweka neno lako e Bwana mwema.
Wewe usiniache nipoteze njia, nisijitenge nawe Bwana. Na moyoni mwangu nimeliweka neno lako e Bwana mwema, nifundishe kuyatii Bwana, kuyatii Bwana, mausia yako Bwana nifundishe wewe, usiniache nipoteze njia, nisijitenge nawe Bwana. Yesu alisema anayeamini neno lake Bwana na wokovu ni mwanafunzi wake. Aliye hai shika neno hili, Bwana atuhusia, atuhusia. Yesu alisema anayeamini neno lake Bwana na wokovu ni mwanafunzi wake. Aliye hai shika neno hili, Bwana atuhusia, atuhusia. Na moyoni mwangu nimeliweka neno lako e Bwana mwema, nifundishe kuyatii Bwana, kuyatii Bwana, mausia yako Bwana nifundishe wewe, usiniache nipoteze njia, nisijitenge nawe Bwana. Na moyoni mwangu nimeiweka neno lako e Bwana mwema, nifundishe kuyatii Bwana, kuyatii Bwana, mausia yako Bwana nifundishe wewe, usiniache nipoteze njia, nisijitenge nawe Bwana.
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa tusogeze mioyo yetu mbele za Mungu wetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Wote tushirikiane kuungama lile ungamo namba 1. Baba wa rehema, mimi niliye maskini na mwenye dhambi, na kudai dhambi zangu zote nilizozifanya kwa
Nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazitubu dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unilinde kwa Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, Baba mwenye rehema, ambaye alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akufie msalabani, ameyasikia toba yetu na ametusamehe dhambi zetu zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba jinsi tulivyosimama sasa tukiri imani ya Kikristo, imani inayotuunganisha na Wakristo wengine wote ulimwenguni. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetokana na Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Baba yetu wa mbinguni, Baba uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka sana, tumekuja mbele zako wana wako, binti zako, kwa unyenyekevu, tukijinyenyekesha, tukijishusha, tukiomba rehema zako katika siku ya leo. Watoto wetu wako mbele zetu, Baba yetu, tunawaleta mbele za uso wako, tunaomba ukawalinde, ukawatunze, ukawapiganie. Mfalme wa amani, tazama pale shetani anapofika anajiinua kwa ajili ya kuweza kuangusha watoto. Ndiposa tunaenda kinyume na nguvu za giza, tunavunja, tunaharibu roho zote ambazo zinaweza kukwamisha watoto hawa wasikue katika hekima na maarifa. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba rehema zako zikaweze kuwa juu yao. Tunaomba ukaweze kuwakuza wakikupendeza wewe, wawapendeze wazazi wao na hata wanadamu wote. Mfalme wa amani, tazama sasa wanapotawanyika kwenda katika madarasa yao, tunaomba uwepo wako, malaika wako wakaweze kujidhihirisha, wakaweze kuwa pamoja nao. Neno lako watakalofundishwa likaweze kuwa mbegu katika mioyo yao, likaweze kukua na likaweze kuzaa na likaweze Baba kuwakuza katika neema yako. Endelea kuwa pamoja nao ukiwapigania, usiwaache hata wanapokuwa katika madarasa yao mengine, katika mashule yao. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukaweze kuwafanya wakaweze kuwa vichwa na wasiwe mikia. Tunawaleta mbele zako walimu wao ambao Baba wanawafundisha. Weka neno la hekima na ufahamu ndani yao, ili wanapolipanda kwa watoto hawa likaweze kustawi. Endelea kuwa pamoja na ibada nzima hii katika jina linalopita majina yote, jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Asante.
Haleluya. Nisikie vigelegele kwa Bwana mahali hapa. Tunaimba wote. Sema hakuna,
Katika Hesabu 14:28, waambie na mimi nawaambia, hakika yangu kama niishivyo, kadri watakavyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowatendea. Na Mungu yuko hapa kukutendea yale ambayo unatamani kwa muda mrefu. Inawezekana umekata tamaa, Wala hauna bidii tena kumkaribia Mungu. Asubuhi ya leo nakutangazia yuko Mungu anayeishi. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, katikati ya ibada hii, yamkini wako wenye udhaifu kwenye miili yao, zungumza nao, waponye Bwana kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo ulikuwa ukipita katika Galilaya yote ukifundisha na kuhubiri katika masinagogi yao, ukawaponya wote waliokuwa na udhaifu kwenye miili yao. Inawezekana wengine hawakujieleza, lakini uliwaponya. Katika ibada ya leo, watoto wako wa kike na wa kiume wakutane na uponyaji kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Hallelujah. Natamani tushirikiane pamoja kusoma neno letu ambalo tutazungumza siku ya leo kutoka katika kile kitabu cha Zefania, kile kitabu cha Zefania sura ile ya pili na mstari wa 3. Zefania sura ile ya pili na mstari wa 3. Zefania. Tafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Haleluya. Tutashirikiana andiko hilo pamoja na kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, nami nitasoma mstari mmoja ule wa 33. Bwana Yesu asifiwe. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Naomba uketi mahali hapo ulipo. Hallelujah.
Pendo kuu la Yesu.
Yes.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Pendo kuu la Yesu.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Alilipa
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
kwa gharama msamaha, Bwana alilipa
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti,
kwa gharama huo msamaha,
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Na ujumbe wa neno la Bwana unasema neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Wako wapi watu wanakiri neno la Bwana lina nguvu? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, sasa kichwa chetu cha somo kitasomeka kama hivi: neno la Mungu lina nguvu na uwezo wa hebu jiandae, wa kuitokeza haki yako kama nuru. Haleluya. Na hukumu yako kama adhuhuri.
Amina.
Unapata hiyo katika kile kitabu cha Zaburi 37:6. Ana uwezo wa kuitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama. Ninajaribu kukutengenezea usikivu, ninajaribu kukuandaa. Mithali 16:1. Sasa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Ingekuwa heri leo, ndio aya ya siku. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo. Heri kwa lugha nyingine, mngebarikiwa leo kama mtasikia neno lake, halafu msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajenda kuu ya leo, au wengine wanaita the big agenda, haleluya, ni kutafuta, ni kudai haki za watu zilizoporwa, zilizoibiwa, zilizonyang'anywa, ni kudai. Haleluya. Manake ye Mungu ndo mwenye haki. Wako watu wametupora haki zetu, wamezikandamiza haki yetu. Bwana Yesu asubuhi ya leo anakwenda kuitokeza haki yako kama nuru. Sijasikia kama kuna watu kwenye ibada hii. Mungu asubuhi ya leo anakwenda kuitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutokeza manake is going beyond. Hallelujah. Tunatakiwa mpaka hapa, akitokeza manake itaonekana. Hallelujah. Kwa hiyo asubuhi ya leo ni maombi yangu kwa Mungu akaitokeze haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Adhuhuri ni katikati ya saa 6 mchana na saa 8 mchana. Haleluya. Ukitoka hapo tunakwenda alasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa Mungu, kwa kugua kwa namna haiwezekani kutamkwa, Mungu mwenye nguvu akaitokeze haki yako kama nuru, halafu na hukumu yako kama adhuhuri. Manake wazi wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo ambalo limehuzunisha watu wengi, kama kuna jambo ambalo limehuzunisha watu wengi au limefadhaisha watu wengi, ni kuzuiliwa kwa haki za watu, ni kunyang'anywa kwa haki za watu, ni kukatiliwa mbali kwa haki za watu. Anataka kuoa, kuolewa, haki zimezuiliwa. My Lord, my God, hallelujah. Anataka kupata kazi ingawa amesoma sana, haki yake imezuiliwa. Oh my Lord, my God. Anataka kupandishwa cheo, haki yake imezuiliwa. Oh, ni mgonjwa anahitaji uponyaji, haki yake imezuiliwa. Hallelujah. Oh, Daudi anaimba katika Zaburi 118 na ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20, anasema nifungulieni malango ya haki, oh, nami nitaingia na kumtukuza Bwana na kumshukuru Bwana. Kwa hiyo Daudi manake alikuwa nje, anapodai kufunguliwa anataka kuingia ndani. Kwa hiyo kama Daudi alikuwa nje anataka kuingia ndani, akiingia ndani anasema nami nitamshukuru Bwana. Haleluya. Zaburi 92:1. Oh, Daudi anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake aliye juu. Daudi anasema tena katika Zaburi 118 na ule mstari wa 20 anasema malango haya ni ya Bwana, oh, watakaoingia ni wenye haki. Nami natangaza asubuhi ya leo, oh, nifungulieni malango ya haki, nami nitaingia na kumshukuru Bwana. Kwa nini malango haya ni ya Bwana? Watakaoingia ni wenye haki, kwa kuwa Bwana anatupa haki na sisi tumeingia, tunamshukuru Bwana kwa damu ya Yesu. Oh, nisikilize na Yohana 1:4 na ule mstari wa 5, na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo hiyo nuru yang'aa gizani, nalo hilo giza halikuiweza. Basi Yesu akawaambia, oh, Yesu akawaambia, basi nuru ingalipo My Lord, my God. Oh, Roho Mtakatifu, ningeongea lugha gani ambayo hawa watu watanielewa Bwana? Maana sitajua shauku, sitajua kiu yao, sitajua wanachopitia. Oh, nipe kile cha kwao, wala nisiseme cha kwangu. Ndio maana nilipoanza ibada kwenye Zaburi 141:3 nikakuomba sana Bwana uweke mlinzi kinywani panga, oh, na mngojezi mlangoni pa midomo yako. Lakini nikasema katika Zaburi 130 na ule mstari wa 6 ya kwamba nafsi yangu nimemgoja Bwana kuliko walinzi waingojao asubuhi. Nachojua mlinzi anaweza kuondoka, ninafahamu mlinzi anaweza kuondoka, na ndio maana kuna mahali pamevunjwa, lakini mngojezi hujawahi kuondoka. Roho Mtakatifu usiondoke katika ibada ya leo. Oh, roho za usingizi, oh, roho za kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba hii neema isiondoke. Oh, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Natamani ufuatane nami ili tuweze kumwadhimisha Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nitoe tangazo katika Zaburi 119 na ule mstari wa 30 na 137. Neno la Bwana linasema, E Bwana, wewe ndiwe mwenye haki na hukumu zako ni za adili. Wewe Bwana ndiwe mwenye haki na hukumu zako ni za adili. Haleluya.
Amina.
Sijajua kama tunakwenda sawa sawa. Nataka nikwambie neno hili litakusaidia katika Isaya 50 na ule mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi kwa ajili ya hao wafundishwao. Bwana Mungu amenipa ulimi kwa ajili ya hao wafundishwao. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Haleluya. Na asubuhi ya leo Bwana ameniamsha asubuhi baada ya asubuhi, kabla hakujapambazuka, na mimi nikawa kama mwanafunzi, nikapata kusikia kama wafundishwao, ili nipate kufundisha wengine. Bwana Mungu amenipa ulimi kwa ajili ya hao wafundishwao. Haleluya. Ili nipate kujua jinsi ya kumtegemeza yeye aliyechoka. Yuko mtu katika ibada hii yamkini amechoka. Kuchoka ni kukata tamaa, kuchoka ni kurudi nyuma, kuchoka ni kugharimika, kuchoka ni kushindwa. Natangaza asubuhi ya leo, yeye aliyechoka, yeye aliyekata tamaa, yeye ambaye ameona haiwezekani, leo tunasema neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Lina uwezo wa kuichomoza haki yako kama nuru, lina uwezo wa kuachilia hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliochoka wanaweza wakaimba na mimi wimbo huu, alafu uone nguvu ya Mungu iko kwake. Mkono wako unishike nisianguke, najiona hakuwa mnyonge, nguvu kwa neno lako. Mwambie jirani yako, sasa tunaenda session ya pili. Haleluya. Oh, tunaenda session ya pili. Mwambie jirani yako usilale. Haleluya. Sasa tunataka tutazame haki za watu, na tunaenda kutazama katika 3 dimensions. Haleluya. Tunaenda kutafuta haki za watu katika mitizamo mitatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ziko haki za watu, lakini mwingine hajui namna ya kudai haki yake.
Mwingine hajui. Haleluya. Ingawa haki anayo, lakini hajui namna ya kudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatazama katika 3 dimensions ama mitizamo ya namna tatu. Haki ya kwanza. Haleluya. Hebu sema haki ya kwanza wewe.
Haki ya kwanza.
Hebu sema haki ya kwanza.
Haki ya kwanza.
Woo! Haki ya kwanza inatafutwa au inadaiwa na muhitaji wa hiyo haki. Yaani ni wewe muhitaji wa haki ndio wewe unaenda kudai hiyo haki. Hakuna mjomba wala hakuna shangazi wala hakuna mchungaji. Yaani ni wewe na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Aina hii ya haki, asipoinuka muhitaji kutafuta, kuna uwezekano mkubwa akaipoteza mazima. Haleluya. Aina hii ya haki asipoinuka au asipokubali mwenyewe kuitafuta kindakindaki, anaweza kuishia kuwa loser. Haleluya. Anaweza kuwa loser. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa, manake inawabidi kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kuna watu wanaomba Jumatatu, Jumanne wanaacha. Kuna watu wanaomba Januari, Februari hawaombi. Kuna watu wanaomba mwanzo wa mwaka halafu wanakuja kuomba mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema pray without ceasing. Hallelujah. Pray without ceasing. Ukiona refu unasema PWC. Hallelujah. You pray without ceasing. Unaomba bila kuacha. Ukiona inakataa unafanya application inaitwa push. Oh, you pray until something happen. Hallelujah. Unaomba mpaka kitu kinatokea. Biblia inasema palikuwa na kadhi mmoja katika mji fulani ambaye alikuwa hamchi Mungu, ni mkatili, hapendi watu wala haingii katika ibada hemani mwa Bwana. Kwa hiyo yeye ukatili ilikuwa ndio jadi yake. Lakini katika mji huo palikuwa pia na mwanamke ambaye alikuwa ni mjane. Kwa hiyo mwanamke mjane alikuwa na mume wake. Baada ya muda yule mwanamume akafariki. Alipofariki mwanaume, inawezekana kabla hajafariki, yule mwanamke alijua kupelekewa kila kitu kwenye malango yake. Anapotaka mahitaji mwanaume analeta, mwanamke anaandaa. Kwa hakujua kutoka, na inawezekana kule ndani alikuwa na house girl na watendakazi wengine. Hallelujah. Kwa hiyo baada ya mume wake kufariki ikamlazimu kutoka. Hallelujah. Anatoka kwenda kusajili mirathi, anatoka kwenda kumwomba yule kadhi ambaye ndo alikuwa na dhamana ya kureconcile kwamba ni kweli mume wake amekufa, kwa hiyo haki alizokuwa nazo mume wake ziende kwa mke wake. Kwa hiyo yule kadhi alikuwa mkatili, alikuwa hapendi watu, na kwa hiyo yule mwanamke akachukua hatua, akawa Biblia inasema akimuendea endea. Haleluya. Oh, unaweza kusema kwa kinywa chako akimuendea endea. Haleluya. Kwa muda akamchunia. Haleluya. Kwa muda akamkatalia. Lakini yule mwanamke jasiri, mwanamke mjane ambaye haoni msaada tena kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo kila asubuhi na mchana na jioni anaenda kwa kadhi, anasema hodi hapa kwa kadhi, hodi. Oh, bado kadhi amelala. Kumbuka mchi Mungu hapendi watu. Hodi hapa kwa kadhi mchana, hodi hapa kwa kadhi, hodi na jioni, hivyo hivyo. Sijajua kama unanielewa. Kwa hiyo kitendo kile cha yule mwanamke, ingawa ni mjane, kufanya bidii kwenda kwa kadhi, Hakumhurumia kadhi na ukatili wake na ukali wake. Yeye kila asubuhi hodi hapa kwa kazi, hodi, bado amelala, mimi sijui, hodi hapa kwa kazi, hodi, oh, kwa mchungaji hodi, hapa kwa mchungaji bado hodi. Inawezekana bado amelala. Ile bidii ya kwenda kila siku, yule kadhi dhalimu, Biblia inasema, ambaye alikuwa hajui kumcha Mungu, mkatili, hapendi watu, alichofanya moyoni mwake, kama huyu mwanamke ananijia nijia hivi, huyu mwanamke nitafanya, inabidi nimpe haki zake tu huyu. Haleluya. Anasema moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ifike mahali, oh, tunayemuomba tumchoshe. Kama ni deni lako, oh, we mfuate. Kulikuwa na vikoba, we mfuate. Asubuhi, mchana, jioni, we mfuate. Haleluya. Baadaye anasema hakuna namna, wacha niachilie. Bwana akasema, angalieni asemavyo yule kadhi dhalimu. Amebana, amezuia, akaachia. Haleluya. Amebana, akazuia, afu akaachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichotokea, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kama mimi kadhi niko hivi hivi, hawa wanaomuomba Mungu usiku kucha, mchana na usiku hawatulii. Roho Mtakatifu tusaidie Baba hapa tulipokwamia. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Oh, Roho mwenyewe mwenye kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, una connect hapo. Halafu anasema, je, Mungu hatawapa haki hawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaambiwa sio kila haki inapatikana bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haki lazima iende na nini, baba mchungaji? Na wajibu. Haleluya. Na kama hii ni Utatu Mtakatifu, tunatamani watu wapate hii package kwa ujazo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila haki inapatikana bure. Kuna haki inaenda na wajibu. Asiyefanya kazi asile. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake kila haki unayoitafuta ina wajibu wake, lakini si kila haki unayoitafuta inapatikana bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipomaliza kusema maneno yake yote, au alipomaliza kuhubiri Tarime Kati GPK, akaondoka zake akaingia Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe. Si amemaliza? Haleluya. Alipomaliza kuhubiri akaondoka zake akaingia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana upate kitu hiki sawa sawa. Alikuwepo, alipomaliza maneno yale akaondoka akaenda Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama aliondoka, manake alitoka mahali alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na akida mmoja ambaye alikuwa na mtumwa kwenye malango yake, naye yule mtumwa alikuwa hawezi kiasi cha kufa. Manake anataka kufa, lakini akida sio daktari. Kwa hiyo akida alikuwa anampenda sana yule mtumwa kwenye yale malango. Haleluya. Aliposikia habari za Yesu akawaita wazee wa Kiyahudi. Anawaambia wazee wa Kiyahudi, njoeni kwenye malango yangu yuko mtu hawezi, na mimi nampenda sana na yuko karibu na kufa, nitafanyaje? Nendeni kwa Yesu mkamsi aje amponye huyu mgonjwa, asije akanifia hapa, na mimi nampenda sana. Swali la kujiuliza, kwa nini akida hakwenda mwenyewe? Kwa nini akida hakutuma vijana wenye nguvu kwenda kwa Yesu ili wakamuombe aje amponye yule mgonjwa pale ndani? Haleluya. Na mimi nataka nikupe angalizo, akida hakwenda mwenyewe kwa sababu alijiona mwenye dhambi. Haleluya. Alijiona hafai mbele za Mungu. Mimi nipungue, Analipenda taifa letu, lakini saizi hawezi, karibu na kufa, tunakusihi uje mpone. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili anasema hivi, huyu mtu ametujengea sinagogi. Baba mchungaji, mimi sijui waumini wa Tarime Kati wanafanya hivi vitu. Kuna saa itafika hata mjomba anakuacha, shangazi ya hivyo, lakini wazee wa Kiyahudi wapo. Haleluya. Watakwenda mpaka kwa Yesu, lakini wataenda mikono mitupu. Baba mchungaji, hata sisi tumekuja Tarime tumeshika na zawadi mkononi. Kwa sababu Mithali 18:16 inasema zawadi ya mtu inampatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Tunajenga jengo la kanisa, hauna namna, lazima ujiachilie kwa Bwana. Alafu ukisikia kuumia unasema nimewekeza mahali nondo na kutu hawaharibu. Haleluya. Alafu muda ukifika unasema mtu huyu analipenda taifa letu. Mtu huyu analipenda kanisa. Mtu huyu ametujengea sinagogi. Kwa hiyo Yesu hajadiliani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hizo sababu zikatosha kumtoa Yesu mahali alipokuwa anaongozana na wazee wa Kiyahudi. Na kwa mbali, kumbuka akida anasema mimi sifai, mimi ni mwenye dhambi. Alipoona anakaribia, akatuma rafiki anamwambia, mwambie wala hata kwangu asiingie, maana mimi sistahili, ndio maana sikwenda tangu mwanzo. Lakini aseme neno tu na mtumwa wangu atafanya nini? Anapona, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Jesho wa haki zako ambazo zimekandamizwa, zimeibiwa mahali mahali na haujui cha kufanya. Nimekusaidia kukufundisha ya kwamba kuna haki unatafuta we mwenyewe. Kama ni kuomba, uombe we mwenyewe. Kama una hali haiwezekani, Mungu anao watu kwa ajili yako.
Ukiwa ndani ya Yesu,
Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na mwili na roho yetu, iwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Akina mama ni jeshi kubwa, akina mama ni walezi, akina mama ni watetezi, ni wajenzi wa kanisa. Akina mama ni jeshi kubwa. Hivyo hivyo.